Niliangalia wamama wa bunge wakati tulikuwa tunapiga kura ya kutoa the deputy president, ile inaitwa impeachment. And I saw the way the women were celebrating. Oh, you should have imagined that wanatoa mwanaume ndio wawekwewe mwanamke. Wapi? Tumezoea kusema tu wanawake wa Kenya have been taken for granted. No, the women of Kenya, especially the politician women of Kenya, have taken themselves for granted. I could not imagine that we were celebrating to remove a man so that we can replace with another man. And all we can do is to celebrate and cheer on. Cheer on the president when he's ignoring the women of Kenya and only considers to have a deputy president who is a man. Anatoa mwanaume, anaweka mwanaume mwingine. And even in future, he will still do that because the women of Kenya have carried themselves with the disregard that is needed for you to be disregarded by other people.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya mbunge mmoja mwanamke ajulikanaye kama Gathoni Wamuchomba kuweza kufichua siri ambazo ameweza kusema hatawahi kamwe kumpa jeki mwanamke ambaye ni mwanasiasa, aidha awe anasimamia kiti fulani ama awe anasimamia jambo fulani linalohusu siasa. Ameweza kusema wengi ambao waliweza kumtimua Rigathi Gachagua hivi majuzi, wengi ni wanawake ambao walichangia, ambao hawakutania kana kwamba Rais Ruto basi ataweza kumchukua mwanaume, wengi wakidhania ni mwanamke ambaye angeweza kuchukuliwa awe mdogo wa rais, ambapo kumbuka vizuri Kithure Kindiki basi ndiye aliweza kuchukua lile pengo. Sikia maneno yake akiongea kwa ukali zaidi kwenye video hii.
Women in the political class, you are on your own. I will never again do a campaign to support a woman to become an MP, a woman to become a minister, a woman to become a governor, a woman to become a vice president or a president. I will never. I will be campaigning for Kenyans across the board without caring whether you are a man or a female, because the women that we have supported have let us down. I was particularly very upset when I saw the women politicians, the women governors, the women reps, the women senator went quiet when Linda Mama was withdrawn from women and women were left vulnerable to deliver their babies on the floor without any doctor in the hospitals during the doctor's strike, and there was no Linda Mama, and the women politician refused to speak. That is when I realized that the women of Kenya are on their own. I am so disappointed as a woman politician that I have attended so many seminars and conferences to speak about how to increase numbers of women in parliament, women in Senate, women in county governors, as county governors, only for us women to behave the way we are behaving. Now we are okay. The president has nominated a male deputy president to replace another male. And all women are doing in Kenya. Nione na nisikie mtu akiniambia nifanye kampeni ya kusupport wamama. Nimechoka na hiyo title.
Akionekana kuweza kutoka na maneno ambayo aliweza kuwauliza wanawake wenzake basi waweze kuchangia zaidi na zaidi kuwa waweze kumchagua ama wangeweza kumwambia rais aweze kumchagua mdogo wake basi awe mwanamke, ambalo ni jambo ambalo lilionekana wanawake haswa upande wa siasa kutojaliwa, huku akiweza kukumbusha wamama ambao Linda Mama ambayo ni sekta ambayo ilikuwa imetengwa ya mwanamke ambaye anajifungua iliweza kuangushwa na wanawake wale wale basi wakiwepo hawakuweza kuchangia jambo lolote, basi walionekana kutoshughulika na Linda Mama basi ilipokuwa inaangushwa mjadala wake, jambo ambalo Muthoni Wamuchomba ameweza kuliongelelea zaidi na kuweza kuwakashfu wamama ambao ni wanasiasa na kuweza kusema ni wamama ambao wanaongozwa na tamaa, pesa, Ndo ambayo imeongoza, jambo ambalo ukumbuka hivi majuzi ameweza kutoa video hii ambapo aliweza kumbandua Rigathi Gachagua ambaye aliweza kubanduliwa hivi majuzi, ambapo wengi wa the Senate ikiwemo wamama waliweza kumchagua Kithure Kindiki, ambapo msaada uliopelekwa na Rais Ruto ulipofikishwa kule, basi wengi walionekana kuweza kumchagua Kithure Kindiki na kuweza kumwachilia Rigathi Gachagua, ambapo keshowe koti ikiongozwa na president wa koti ama rais wa koti ndiye Martha Koome aliweza kumbandua rasmi Rigathi Gachagua na kuweza kuamrisha Kithure Kindiki kuweza kuapishwa kama mdogo wa rais nchini Kenya. Ni maoni ama ni jambo ambalo limetimua maoni haswa, wananchi wakiweza kuonekana kujazwa na hasira zaidi na zaidi, haswa hata kwenye mitandao wengi wameonekana kuweza kutoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na video hiyo ambayo Gathoni Wamuchomba aliweza kuiachilia. Wengineo wameonekana kuweza kuona serikali kana kwamba ina upendeleo wa jinsia moja. Ukikumbuka hivi majuzi wanawake wameweza kunyanyaswa sana kwenye serikali, ambapo ilimbidi Rais Ruto kuweza kuingililia na kutetea wanawake, ambapo aliweza kuulizwa. Kumbuka kisa cha Maverick Aoko. Maverick Aoko ambaye aliweza kupotea hivi majuzi aliweza kutoa misisimko kule mitandaoni, haswa kwenye Twitter, ambapo watu waliweza kusema "Justice, justice for Maverick Aoko", na hapo ndipo Rais Ruto mwenyewe basi aliweza kutoa statement ama aliweza kuandikisha habari kana kwamba akiweza kusema watu ambao wanasema wanawake basi wanazidi kunyanyaswa ni wakati ambao tuchukulie wanawake kama watu ambao ni watu wa kawaida, watu ambao wanafaa wapewe mapenzi, mbali si watu tusiwachukulie kama watu wa kuenda kunyanyaswa, kuenda kuumizwa zaidi, haswa wale ambao wanachukuliwa na watu ambao wanaaminika kuwa polisi ambao wajavaa kale. Ni jambo ambalo limetoa misisimuo zaidi na zaidi, haswa Kithure Kindiki akiweza kuapishwa na kiti chake kuweza kupewa Musalia Mudavadi akiwa kama waziri wa usalama. Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.